Nimekuja hapa leo nataka niwaambie, fuateni utaratibu, au sio? Kila kazi ina miiko, hata mimi kazi yangu na miiko, ili ku maintain discipline. Sio kwamba naweza nikafanya jambo lolote, kuna miiko ya kazi yangu mimi. Kwa kila mmoja kwenye kazi yake ana miiko. Kazi ya kuendesha gari ina miiko. Sasa ukifuata miiko hutakwaruzana na mamlaka ya aina yoyote. Sheria zipo, utaratibu upo, kanuni zipo. Mtu kuna abiria wanashabikia sana mwendo humu kwenye mabasi humu. Wako maabiria wanataka kushabikia mwendo. Abiria anayeshabikia mwendo mpuuze, kwa sababu itakapojitokeza jambo hata kuja kukusaidia hata mara moja, wala hata kwa upande wako. Lakini mbali ya kumpuuza, namba za simu si tumebandika kwenye mabasi yenu pale, tuambieni. Sisi polisi tuna mkono mrefu sana. Mtu mwingine anasema fimbo ya mbali haiui nyoka, eh? Lakini fimbo ya kwetu sisi ya polisi ya mbali ina uwezo kuua nyoka. Mtu anayeshabikia mwendo kama ni abiria kawaida, tujulisheni, jamani, humu ndani kwenye gari yangu kuna mtu anashabikia mwendo. Wamiliki wengine wanashabikia mwendo, yani huo ni ushabiki wa mwendo. Sasa interest ya biashara yake isije ikapelekea watu wengine wawe hatarini katika maisha yao, sawa? Simu zetu mnazo, tujisheni kwa message tu, kwa mimi naendesha gari fulani, lakini tajiri yangu anashabikia mwendo 1 2 3, sisi tutamfika. Hizo ni taarifa fiche, bila kumjulisha kwamba ni nani ametujulisha, lakini tutamfikia, na tukimfikia tutakachokifanya yeye ndio atakuja kueleza kwamba tumefanya nini. Umeelewa vizuri? Yeah. Mnashuhudia ajali zinajitokeza, zinasababisha maisha ya watu wanapotea, zinasababisha watu wanapata ulemavu, zinaharibu system nzima maisha ya watu kwa sababu ya uzembe. Hakuna ajali ambayo inatokea bila kusababishwa na uzembe wa kitu fulani. Ajali kweli zinatokea, mengine magari haya yanaweza kuwa limepasuka tairi na nini, lakini most tairi inapasuka kutokana na mwendo. Tairi inapasuka kutoka labda kutokujaza upepo, ni uzembe tu wa kibinadamu. Sasa mimi sitaki huko, nataka niwaambie. Watu wamechoka kulia. Watu wamechoka kulia. Wamechoka kusononeka kuhusiana na ndugu zao ambao wanapoteza maisha, wanapata ulemavu. Nitakae mkamata, nimekuja kuambia leo, nitakae mkamata katika eneo la mwendo kasi, nitakae mkamata katika eneo la overtaking za hovyo hovyo, nitamshughulikia zaidi ya kawaida. Yaani nitashughulika naye kweli kweli. Jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa mkoa wa Arusha anazungumzia, kila mahali tuko macho, tuna observe safari zenu kila mahali ambapo mnakwenda. Kwa hiyo jitahidi sana kufuata miko ya udereva. Tutakuja kushughulikiana kweli kweli, na sitaki tufike huko. Mnaelewa jamani, eh? Mnaelewa vizuri? Nendeni safari zenu ikiwa mnaleta magari haya na kusafirisha watu ambao dhamana kubwa iko mikononi mwenu, badala ya kufuata mikumbo au mkumbo wa mwenzako kwamba amefika Dar es Salaam saa 10, amefika Dar es Salaam saa 9 na wewe unataka ufanye hivyo, inaweza kuja kuletea athari kubwa sana katika eneo lako la ajira, hasa hasa kwetu sisi wenye mamlaka ya kusimamia masuala mazima ya usafirishaji. Mmenielewa jamani? Tunaelewana wakubwa? Lakini ujumbe wa pili ambao nataka niwape pia, mbali ya kufuata miiko katika swala la uendeshaji na safari zenu kwa jumla, ambazo kimsingi watu wote wanaopanda kwenye magari wanaangalia nyie, lakini kuna zoezi la sensa pia, eh? Zoezi la sensa pia, kila mmoja kwa nafasi yake ajitahidi kuhesabiwa. Mnapohesabiwa mnaweka serikali katika nafasi ya kupanga budgeting kutokana na idadi. Wewe usipohesabiwa, na maana katika budgeting tutatumia bajeti ya mtu mwingine. Kwa jitahidini hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 wakati wa sensa, kila mmoja awepo katika eneo lake la kuhesabiwa. Utaratibu utaainishwa kupitia kwenye mamlaka husika, kwenye vita serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi na kadhalika na kadhalika. Tumeelewana jamani?
Wanafunzi ni wengi, kwa hiyo magari yanajaa. Tunashukuru sana kwa kukumbushana mambo kama haya, angalau tufikishe abiria salama, toke salama na tufikishe watoto, hasa wengi sasa hivi ni kipindi cha watoto, kuwafikisha salama. Kwa kweli nashukuru sana kwa kutukumbushia changamoto kama hiyo. Wapo wengi wanajisahau.